Jana nilipata nafasi ya kuona mechi ya Young Africans na Mashujaa, of course tuliiona wengi, na ni mechi ambayo sikupata nafasi ya kuzungumzia mawili matatu kwa mtazamo wangu kile ambacho nimekiona, lakini baada ya mechi kumalizika, ni ambacho nimekiona ni kwamba uongozi wa Young Africans unastahili credit. Msimu huu kwao au kuanza vizuri sana kwenye usajili, walisajili nyota wengi ambao walishindwa kuingia kikosini moja kwa moja na kuwa na impact ambayo wanadhani ingekuwa na faida kwa upande wa Young Africans. So waliamua kwa haraka kureact, walireact kwa haraka kuleta wachezaji ambao wanahisi ni daraja ambalo linaweza likafanya vizuri, na kweli hawakosei mara mbili. Young Africans mara zote, misimu yote wamekuwa wakisajili wachezaji wazuri, inatokea mara moja moja wanaanguka, lakini mara nyingi wanasajili wachezaji wazuri. Msimu huu wamesajili wachezaji wazuri ambao wameshindwa kuingia kikosini moja kwa moja. Kwa hiyo walichokifanya ni quick reaction, wakareact kwa haraka. Hiyo ndo qualities of good team na qualities of big team. Ahli, Mamelodi Sundowns wanafanyaga hivyo pia, wakiona na fail kwenye usajili wao wana react kwa haraka na hawakosei. Sasa wameleta Damaro Camara katika sehemu ya kiungo cha ulinzi, eneo ambalo limsajili Balla Conte ambaye alikosa nafasi na baadhi ya viungo wengine wamekosa nafasi. Ilifikia hatua mpaka Duke Abuya alichezeshwa katika kiungo cha ulinzi. Duke Abuya ni attacking midfielder tangu akiwa maeneo mbalimbali aliyopita Nkana Red Devils, alivyopita Polisi Kenya, Ihefu mpaka sasa hivi Young Africans. So Damaro Camara ameingia, quality yake ni kubwa, interception anafanya, tackling anafanya, timu ikiwa haina mpira yeye ndo wa kwanza kurecover kwa haraka kwenye kituo, kwa hiyo anawalinda hawa walinzi wake. So ni big shout out kwa Damaro Camara. Lakini Allan Okello ni yule yule. Unajua Allan Okello alivyotoka Uganda alikuwa mchezaji mkubwa sana wakati anaenda Algeria Paradou, lakini amefika Algeria mambo yakaenda tofauti, amerudi Uganda performance ikawa bora tena. Kwa hiyo niliwahi kusema siku moja kwamba Allan Okello anatafuta timu ambayo anahisi hii itakuwa sahihi kwa kiwango chake. Jana ame create chances nne tena, nyingi zilikuwa nzuri zaidi, mbili zilikuwa ni big chances kwenye performance bora na flow kama ambavyo Young Africans na flow, unaweza kusema ni mchezaji ambaye yuko ndani ya Yanga kwa takriban misimu mitatu minne, lakini hapana, ilikuwa ndo mechi yake ya kwanza anacheza. Performance nzuri kutoka kwa Okello Allan. Striker Depu, hii ni habari ya mjini, ni mshambuliaji ambaye mechi yake ya kwanza amecheza, ametoa assist na kufunga. Unajiuliza, unamuelewa kwa nini Pedro Gonçalves Soares, kocha wa Young Africans, alimuhitaji Depu kwenye kikosi chake. Depu na Dube ni aina ya washambuliaji wawili tofauti. Kuna session tutakuja kuwaelezea hawa na wanaweza wote wakawa na mchango mkubwa kwenye kikosi cha Young Africans. Anyways, ni hayo. Weka mtazamo wako katika nyota watatu kwa maana ya Depu, Allan Okello na Mohamed Damaro Camara. Yupi ambaye amekuvutia zaidi siku ya jana? Yupo unasema hey, tumesajili wengi lakini huyu ni hatari zaidi? Weka comment yako kwenye comment section hapo.